Nini hukumu ya jamhuri ya wanazuoni? Na tukizungumza jamhuri, napenda ifahamike. Tumekuwa vijana siku hizi tukitaka kunena neno tunasema jamhuri ya wanazuoni, ukimuuliza nani na nani, ni shekhe lake tu, na pengine hata shekhe lake pia hajazungumza, pengine ni ilmah tu, ameshiria, hakuna tasrih, ni talmih, hakuna kuweka uwazi, ni ishara ishara, ni kwa umbali umbali.
Shekhe lake tu.
Jamhuri madhahibi yajulikana ya asili ni mane. Al-Imam al-Azam, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, Al-Imam Malik, Imam Darul Hijra, na Al-Imam Shafi'i na Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhim. Alafu kuna na madhehebu kama ya kina Dhahiria na mara nyingi najua ninavyojua kwamba tunapozungumza inapokuja katika fikihi jamhuri ni kwamba watatu katika hawa wane,
Naam.
haswa ikija ni kuelezea fiqhu ala almadhahibi alarba'i, hawa wane watatu wanapomili, au tunaposema itifaki ya wanazuoni ni kwamba wote wane, lakini inapokuwa kuna wawili wasema hili, wawili wasema hili, au mmoja katika wao wanne amesema jambo, ambiwa kuna khilafu.
Naam. Naam.
Lakini sasa arrajih ni ipi? Kauli ilikuwa rajih na kauli marjuh ni ipi? Pia ieleweke, ningependa mtatusahihisha. Ni makosa kusema kwani Mwenyezi Mungu amesema nini, kwani Mtume amesema nini. Sidhani kwamba katika hawa madhehebu mane hawa kuna mtu ametukua sio kwa Mtume. Kwani alikuwa Taurati, kuna mwali tukua kwenye Zaburi, mwali tukua kwenye Injili, mmoja tukua Biblia. La, wote wametoka kutomana kitabu Allah na Sunna. Bila shaka hata nakumbuka kiswa mwanamke mmoja alikwenda kwa shekhe kumuuliza, akamwambia nataka nikupe fatwa ya Mtume au fatwa ya Imam Malik. Akamwambia nataka unipe fatwa ya Imam Malik. Akamwambia hutaki ya Mtume? Akamwambia ya Mtume kuifahamu wewe, kufahamu afadhali fahamu ya Imam Malik kumfahamu Mtume kuliko fahamu wewe kumfahamu Mtume.
Naam.
Allahumma
Kama wewe waona Imam Malik atatoa fatwa kutoka kwake yeye bila kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo ni akili yako. Mimi najua Imam Malik hawezi kufuta. Huwa Imamu Darul Hijra.
salli radiyallahu anhu.